Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa Jumatatu nyingine kuonana katika dakika chache kama tulivyoeleza za taalimu. Ni fikra nzuri sana anavyosema ustadh. Lau ingelikuwa katika kila msikiti baada ya sala kuna dakika 10, 20, watu wanafaidika maneno mawili matatu wanaondoka nayo. Lakini sisi tumekuwa na haraka zaidi. Hakuna mahali Muislamu akishaingia ana haraka atoke kama msikiti. Ile sala ikiwa ndefu huwa ishamkera, na lau shekhe naye atasimama tena baada ya sala inakuwa ni udhia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala atubadilishe insha Allah. Kalima yangu katika dakika hizi nataka kueleza kuhusu wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuhusia sisi, na alianza na baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, kisha akasisitiza tena kwetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba baba yetu Adam alimweka katika janna, akamwambia ya Adam inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumruhusu Nabii Adam aishi ndani ya janna na akamruhusu ale anachotaka, lakini alimwambia wasia wangu usiusahau, inna hadha, hakika huyu yani shaitan, aduwwun laka wa li zawjika, ni adui wako na ni adui wa mkeo. Wakati huo walikuwa wawili wao. Fala yukhrijannakuma min aljanna, tahadharini sana asiwatoe ndani ya hii pepo. Fatashqa, Adam utateseka, utapata taabu. Allah subhanahu wa ta'ala, huu ni wasia alimpa baba yetu Adam, alimwambia mchunge, huyu ni adui asije akakutoa hapa. Vipi sheitani atamtoa Adam na wakati Allah ndiye aliyemruhusu aishi pale ndani? Ana uwezo gani sheitani kumtoa Adam? Mwenyezi Mungu alimaanisha kwamba ukiniasi mimi, hii janna itakuwa ni haramu kwako. La yujawiruni fi jannati man asani, hawezi kuishi ndani ya pepo yangu aliyeniasi. Kwa hivyo hilo uliogope sana, ukikhalifu amri yangu mimi nakutoa nje ya janna. Na ndivyo ilivyo leo, tuko katika ulimwengu huu, lakini tukimwasi Allah hatutaingia tena peponi. Pengine kuwe na mipangilio ya Allah umalizane naye hukumu yako, pengine baadaye kubahatisha. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akautangazia ulimwengu akasema, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika huyu shaitan ni adui mkubwa, fattakhidhuhu aduwwa, na nyinyi msifanye maskhara na yeye, jipangeni mpambane naye na mukae chonjo kwamba muko na adui. Allah subhanahu wa ta'ala akafafanua uadui wa shetani ni uadui gani. Maadui wako wengi. Kuna adui ambaye yeye anavizia kutoe roho, kuna mwingine ni adui atakukuibia unachomiliki, mali yako na vitu vingine. Lakini nini adawatu shaitan lilinsan? Uadui wa shetani kwa mwanadamu ni nini? Shetani hana haja na mali yako, hana haja na ulivyo navyo. Allah anasema innama yad'u hizbahu liyakunu min ashab as-sa'ir, yeye lengo lake apate kundi katika wanadamu aende nao motoni, kwa sababu alilaaniwa ajili ya mwanadamu, na yeye alimwambia Allah, tutagawanyana mimi na wewe, tena kundi kubwa litakuwa ni langu, wala tajidu aktharahum shakirin. Hawa wanadamu watakao kusikiza ni wachache, watakao kukushukuru, watakao kuabudu watakuwa wachache sana. Kwa hivyo shetani uadui wake Akupeleke kwenye mateso ya milele, ashaqaul abadi. Mwanadamu katika ulimwengu aishi maisha ya dhilla namna gani, maisha ya dhiki namna gani, lakini asitamani kwenda jahannam. Hakuna mahali paovu na mateso mabaya kama jahannam, kwa sababu dhiki yoyote utakayokuwa nayo ulimwenguni ina mwisho, itaondoka ile dhiki, ima itamalizika au wewe utakufa. Lakini unapokwenda kwenye mateso ya jahannam ni maisha. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuhukumu fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, Allah subhanahu wa ta'ala ataleta maut ala surati kabsh, kwa sura umbile la kondoo. Alafu Allah yule kondoo yuko katikati, watu wa peponi wanaona na wa motoni wanaona. Atawauliza, atadruna ma hadha, munaweza jua kwamba ni nini kilioko hapa mbele yenu? Watasema naam ya Rabb, almaut, haya ni maut. Allah subhanahu wa ta'ala atatoa amri, yule kondoo atachinjwa. Kisha baadaye awaambie, ya ahla aljanna khuludun bila maut wa ya ahla an-nar khuludun bila maut. Sasa nyinyi mlioko huku ni maisha, hakuna kufa, hakuna mauti tena, na nyinyi mlioko huku ni maisha, hakuna mauti. Unaonaje shida hiyo? Ndani ya moto ni milele, hutoki. Sasa huyu anayesababisha wewe ende kule ni adui sana, ndugu yangu Muislamu, yatakana ujitahadhari. Sasa kujichunga na adui ni lazima kwanza umjue, ujue na mbinu zake, silaha anazozitumia, ili na wewe ujipange namna utamkwepa yule adui na utapambana naye. Bila kumjua itakuwa hatari. Na huyu adui si adui wa kucheza naye, ni adui mbaya kwa kweli. Nguvu alizonazo ni kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-A'raf anatuambia, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, yeye anawaona na jeshi lake, nyinyi hamumuoni. Hebu fikiria hivyo vita ni vigumu kiasi gani. Adui anakukabili na jeshi lililo na uwezo mkubwa, yeye adui anakuona unapokwenda, unapoingia anakuona, wewe humuoni. Ndio sababu ukaona Mwenyezi Mungu ametufundisha kila mara tujilinde kwake na shetani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anamweza peke yake. Ama mwanadamu hana ujanja na shetani. Tena Allah amempa nguvu ya kuingia ndani ya mwili wako. Inna shaitana yajri min ibni adam majra dam, anatembea anaingia mwili wako. Tena ana uwezo wa kuukalia moyo wako akautia mawazo, yuwaswisu fi suduri nnas. Kwa hivyo ni adui mbaya sana sheitan. Bahati nzuri kwa kiburi na ujeuri alijisahau, akaeleza mbinu zake namna atakavyopambana na mwanadamu. Katika surati Al-A'raf alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim, hawa mimi nitapambana na wao kwa mbele na nyuma, kulia na kushoto. Alijieleza kwamba yani maficho yake ni yako wapi na jeshi lake atakuwa analileta kwa upande gani. Kwa hivyo asema atakuja kwa mbele, atakuja kwa nyuma, atakuja kulia na kushoto. Ulama wamejaribu kuzieleza hizi sehemu alizozitaja shetani. Wanasema kwa nini shetani aseme atakuja kwa mbele? Thumma laatiyannahum min baini aydihim, nitakuja kwa mbele yao. Wanasema ulama wa tafsir, ash-shay'u alladhi amama al-alami kullihi wa nasiru ilayhi jami'an huwa ad-daru al-akhirah. Kilioko mbele yetu, yani ulimwengu, kilioko mbele ya ulimwengu, na sisi wanadamu tunakwenda huko, tunaelekea sehemu hiyo sote, ni darul akhirah.
Yani kila mwanadamu, huu ulimwengu umeumbwa una mwisho, na kila anayeishi katika ulimwengu huu anaondoka na kwenda akhira. Kwa hivyo kilioko mbele ya mwanadamu ni mauti. Wewe unavyotembea kifo kiko mbele yako, mahali popote unapokwenda kifo kiko mbele yako. Kwa hivyo shetani anamaanisha nini? Thumma laatiyannahum min baini aydihim, ay annahu yushakkikuna fi hikayati al-akhirah. Shetani mbinu yake atakayoitumia atatutia shaka sisi na habari kuhusu akhira. Wayushakkikuna anil ba'th, atatupa shaka na sisi kufufuliwa. Lengo la shetani kukutia wasiwasi na mawazo ya kwamba hakuna akhira, hakuna kiyama, hakuna watu kufufuliwa, hakuna chochote, mtu akifa ameoza imekwisha. Nini lengo la shetani? Yuhawilu an yakuna al-insanu ghaira muqbilin ala manhajillah. Lengo lake ni kwamba mwanadamu asielekee anakotaka Allah, asifanye yale Mwenyezi Mungu aliyoyataka. Kwa sababu gani? Akishakuwa haamini kuna hisabu, kuna kufufuliwa, kuna kufa na kuna malipo, basi khalas, huyu mwanadamu atapuuza mambo mengi, atafanya yale anayoyataka yeye, hatakuwa na mpangilio tena wa amali wala chochote. Na ndio tumesema hakuna suala Mwenyezi Mungu alilikariri kweli kweli kama imani ya akhira, sababu ndio msingi wa mwanadamu kuwa mnyenyekevu kwa Allah na kuogopa kwamba akhira atahukumiwa. Kwa hivyo la atiyannahum min baini aydihim, mwanadamu atasahaulizishwa kifo na shetani. Ukisahau mauti utajipanga, na kumbe mauti yako karibu na wewe. Utaacha yale muhimu ya kufanya ukiona kwamba wewe utaishi miaka, utakuja badilika, utatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal mautu yati baghtatan wal qabru sunduqul amal. Qabr mauti kumbe ghafla, maskini, hakuna anayejua saa ya kufa, kila mmoja ghafla. Hivyo ulivyo tu, waweza kufa umekaa, waweza kufa umesimama, waweza kufa kwa juu ya anga kwenye gari lako, waweza kufa mwenyewe hata waoga uko bafu, bora umri umekwisha. Kwa hivyo shetani atatusahaulizisha kifo na akhira. Hii ni mbinu moja hatari kweli kweli. Alafu wa min khalfihim, alafu atakuja kwa nyuma. Shetani anakusudia nini? Ulama wanasema khalfu kulli wahidin minna dhurriyatuhu, nyuma anakumaanisha shetani, sio mgongoni. Anamaanisha shetani atakuja kwa njia ya watoto, kizazi cha mwanadamu. Nyuma ni watoto wako, watoto uliowazaa wewe. Ukiondoka, si wao watabaki nyuma yako? Basi ndio wa min khalfihim. Sasa shetani atakuletea mawazo, kukupa fikra, utakuwa unakaa takhafu dhai'atahum, kila ukikaa hofu yako, wasiwasi juu ya watoto wako. Baada ya kuondoka ulimwenguni watateseka, watapata tabu wanangu, maisha yao yatakuwaje baadaye? Sasa hapa mwanadamu anaanza kupanga na shetani anampa mbinu. Yuwaswisu shaitan lilba'd as-sariqa wan-nahab au ar-rishwa. Shetani anakuja kwa mwanadamu, anamuonyesha kwamba bana, angalia maisha yako, hali hii, kipato chako kidogo, kazi unayofanya mshahara wake mdogo sana, ni lini unavyoona wewe utakuja wapangia watoto hawa maisha yao? Sasa nampa fikra ya kwanza, wizi, kuiba, kupora mali ya watu, ama kuchukua hongo. Hapa ndio mwanadamu anamalizwa na shetani haraka sana. Anakuwa mwizi, anakuwa mnyang'anyi, anakula hongo min ajli binai mustakbali abnaihi. Tatizo ni kujenga mustakbali wa watoto wake. Yaani anataka Kizazi chake, mwanawe aliyenaye, future yake iwe nzuri. Akiondoka amemwachia business kubwa kubwa, amemwachia majumba ambayo atakuwa hana dhiki. Na ulama wanasema fasadu unasin kathirin min hadhihi nahiya, na shetani huwapata wengi njia hii. Ikiwa hakukupata pale mbinu ile ya kwanza, hapa huwezi mkwepa shetani. Watu wengi wamekwenda na maji katika sehemu hii, wasiwasi wa watoto. Mtu anaanza biashara za haramu, anaanza hata muamala wa riba. Muhimu kwamba yeye akiondoka ameacha mipangilio ya watoto wake, na fikra yake anaona kwamba yatruku iyalahu bikhair, wale watoto anawacha maisha mazuri, lakini urongo, shetani anamdanganya. Huwezi kuwa unawaachia maisha mazuri, umewalea na haram, umewachia mali ya haram. Allah anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alayhim falyattaqu Allah waliyaqulu qawlan sadida. Ikiwa kweli watakuachia akiba mzuri ni ucha Mungu, kula halali, walee kwa njia ya halali, kile ulichopata ukinai, waachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wao. Qur'ani inatuonyesha wale mayatima walioachwa na baba yao namna gani Mwenyezi Mungu aliwekea ulinzi. Alimtoa Kalimullahi Musa maa Abd Saleh, wakavuka bahari wakaenda kujenga ukuta ulikuwa unaanguka. Nabii Musa alilalamika sana, kwa nini tufanye kibarua cha bure? Akamwambia la, Mwenyezi Mungu ana siri na ukuta huu. Wakana tahtahu kanzun lahuma, kulikuwa na mayatima wameachiwa akiba fulani na baba yao, na ule ukuta ndio alama. Sasa ungeanguka ingepotea ile mali. Mwenyezi Mungu akahifadhi ile mali kwa sababu wakana abuhuma salihan, kwa sababu alikuwa mwema baba yao, alikuwa mcha Mungu. Alafu sheitan asema atakuja upande wa kulia na kushoto. Hina yati min alyamin yuzahidu an-nasa wa yasrifuhum an amali alhasan wa taa. Upande wa kulia sheitani anakuja na mbinu gani? Atakuja kukuzuia kufanya jambo zuri, jambo jema, kufanya taa. Na akija kushoto, yughrihim bishahawati almasiya, sheitani anakuja kuwaghuri wanadamu, kuwavutia na maasi. Kuliani atakutia wasiwasi na kukuzuia usifanye jambo zuri. Wewe unapanga kwenda kusali isha jamaa, basi shetani atakukumbusha simu muhimu ulikuwa umeahidi mtu uwasiliane naye. Shetani atakwambia bwana, wewe Muislamu bwana, wa aufu bil ahd inna al ahda kana mas'ula. Ulimwahidi yule bwana saa fulani utapiga, utakuwaje mrongo na Muislamu? Basi unapiga ile simu. Ukishaanza mawasiliano mambo yanakuwa mengine. Basi sala inasaliwa, salatul jamaa umekosa. Shetani kazi yake. Kwa hivyo kulia ni yale mema utakayoyafanya, na ushahidi katibu alhasanat ala alyamin, yule malaika anaandika mema anakaa kulia, na ndio wale wanaofanya mema Mwenyezi Mungu anawaita ashabul yamin. Kushoto ni upande wa maasi, yule anaandika maovu anakaa kushoto. Kwa hivyo wa an aymanihim wa an shamailihim, shetani atakuja kukuzuia usifanye mazuri mema, na atakusukuma kwenye maasi, na yale maasi atayapamba wewe uyaone mazuri. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum, kila ambayo ni baya, lolote ambayo ni baya, shetani hulifanya ni zuri, na shetani hukuonyesha kwamba hili lina mafanikio, hili litakuwa ni jambo la maana, lakini zuri anakuambia utafanya kesho. Kwa hivyo hii ndio mbinu ya shetani. Sasa hapa shetani alipopanga mikakati yake amemaliza, ajabu, lam yaqul annahu yati shaitana min alfawq au min taht, hakutaja sehemu mbili shetani. Na aljihatu sittun, mwanadamu amezungukwa na pande sita. Shetani ametaja sehemu nne, hakutaja sehemu ya juu na hakutaja chini. Kwa nini? Ulama wanasema hakusahau shetani, lakini ilikuwa hana njia, hawezi kuja na sehemu hizo mbili.
Lianna alfawqiyya, kwa sababu sehemu ya juu ambayo shetani ameiacha ni sehemu ambayo huteremka inaya ya Mwenyezi Mungu, ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu rahma yake huiteremsha kutoka mbinguni, kutoka juu, na humlinda mwanadamu. Kwa hivyo shetani hana nguvu kupitia kwa juu kwa mwanadamu. Watahtiya hiya aljihatu alubudiyya alkhalisa, na sehemu ya chini ndiyo sehemu ambayo mwanadamu hutangaza unyenyekevu wake na kuonyesha ni mja wa Allah kweli kweli. Mwanadamu ndio sehemu anasujudu katika ardhi, anainama chini na kusujudu. Mtume anasema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, wakati mwanadamu huwa karibu sana na Allah ni wakati amesujudu. Kwa hivyo sehemu ya chini ni sehemu mwanadamu anamsujudia Allah, na sehemu ya juu Mwenyezi Mungu anateremsha rahma zake. Kwa hivyo hawezi. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia wale watakaokuwa waja wangu mimi hutawapata, kwa sababu wao siku zote mwanadamu akikaa mu'min, sehemu ya juu hiya aljihatu allati yastajiru wa yastaghithu rabbahu, ndio sehemu ambayo kila mara anamuomba Allah. Mu'min akiomba anaelekea kwenye mbingu, anajielekeza kwa Allah. Kwa hivyo sehemu hii ni mawasiliano baina ya mja na Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia innahu illa inna ibadi laysa laka alaihim sultan, wale waja wangu wanaokufahamu wewe kwamba ni adui, hao hawasinzii kabisa, wako macho na huna nguvu nao. Na hakuna mwanadamu ambaye hawezi teleza, hawezi sahau, lazima. Lakini Allah anasema wale wacha Mungu, idha massahum taifun min ash-shaytan tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Shetani akimjia mwanadamu dakika mbili tatu, mu'min hushtuka akakimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hujielekeza kwa Allah, akafungua macho yake akawa chonjo. Walladhina idha zalamu idha fa'alu fahishatan au zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah. Wao kila wakati husinzia kidogo, lakini akishagutuka basi shetani hampati tena, anaomba istighfar yale makosa aliyofanya, anarudi kwa Allah, na akishatubu lile dhambi anakuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.